Zaidi. Kwa hiyo jana kulikuwa na udhaifu kwa golikipa wa timu pinzani ya Madunduka, lakini kwa Yanga leo tulikuwa tunacheza dhidi ya timu ambayo ilikuwa na golikipa mzuri.
Kipa aliitwa kombe la dunia
Leo sisi tunamsifu yule golikipa ambaye alicheza hata World Cup, kaitwa kwenye kikosi cha Waarabu wa Tunisia, kaenda kucheza.
Tunisia.
Sasa yeye golikipa katoka kucheza World Cup, leo kaja hapa kala chuma mbili, lakini ana sevu za hatari, sevu bora za wiki. Juma Shabani Soja Bemba Mkuki, muona huyu kasevu ya Mayele ambayo kapangua kuanzia katikati ya kiwanja. Oya, leo sisi tuache usifananishe wachezaji wetu zidi ya Madunduka, na ninakupa tena utofauti mwingine.
Jamani, Yanga. Uongo.
Nipe kaka.
Yanga ukiona kuna mchezaji amekosekana, kuna shida. Leo big brain defender Dickson Job, kuna mwalimu gani duniani kwa kikosi cha Yanga alafu mweke nje Dickson Job? Wewe unaweza yani upewe Yanga hii hapa sasa hivi nge, alafu unaambiwa Dickson Job mweke benchi aanze mtu mwingine, uwezi. Lakini kwa kocha wetu Profesa Nabi inawezekana. Inawezekana kwa sababu hata Godi Yanga kesho ukiambiwa yuko kwenye kikosi cha Yanga pale kwenye benchi la ufundi, Nabi anasema Godi Yanga atastweka na Madunduka na wafunga. Mimi nawafunga Madunduka vizuri.
Sisi ndo Yanga bwana.
Hii ndio Yanga. Unapokuwa na mwalimu Nabi una uhakika una uwezo wa kushinda mechi hata mchezaji akiwa Dennis Nkane. Hii ndio Yanga ndugu yangu.
Bwana Godi, tuzungumzie baada ya hapo jana mtu kula wiki, tunaona asubuhi ya leo kocha wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars ameweza kuwaita Shomari Kapombe pamoja na mwenzie Mohamed Hussein Tshabalala. Unazungumziaje baada ya
Hayo mambo hayo ya national team tutayaongea wiki ijayo.
So leo sio.
Leo ni full shangwe, full house.
Yaani sio leo.
Wananchi tumepata shangwe, wacha tukamaliza na shangwe letu.
Ehe.
Masuala ya kitaifa tutayazungumza baadaye, tutaleta utaifa baadaye kwenye national team, kwa sababu tutajiandaa hiyo mechi ya dhidi ya Ukraine tutacheza, tutaiongelea, ila kwa leo kwa Mkapa ni full house, kwa Mkapa ni full
Na nyongo. Na
Ushamba?
shangwe, na shangwe limepatikana.
nyongo.
Haya, sasa turudi hapa, nataka nikuulize swali moja tu. Baada labda tunashuhudia Young Africans sasa kuweza kuibuka na ushindi na wanaongoza kundi, pengine matarajio yenu yalikuwa ni kufika kwenye hatua ya group stage, bado tena mnaendelea kujidhatiti kabisa, mnataka kufika nusu finali.
Kaka, sio nusu fainali.
Finali, finali.
Sisi timu yetu imeundwa kwa ajili ya kuchukua kombe.
Finali. Unaongea nini?
Timu yetu sisi Yanga Afrika kwanza ndo mabingwa mara nyingi wa ligi kuu Tanzania bara. Yanga ndo mabingwa mara nyingi wa kombe la FA.
Ngoja nimekuja.
Yanga timu yetu imezaliwa kwa ajili ya kuchukua makombe.
Huyu sio nafasi yake huyu. Huyu mwacheni kwanza ajichezea yetu.
Yanga haijazaliwa kwa ajili ya Yanga sisi tulilie makundi, si tulilie robo. Si hatuna hayo mambo. Na niliwaambia mapema, inawezekana kutolewa kwenye Champions League Afrika. Mwenyezi Mungu asikupe kile unachokihitaji, ila akakupa kitu ambacho unastahili kukipata kwa wakati huo. Sisi tunastahili kuchukua kwanza kombe la shirikisho, alafu tukapiganie kuchukua Champions League.
Yes.
Huwezi kuchukua kombe kile. Arsenal ana kombe hata moja la UEFA? Hana hata Europa, sana anapataje UEFA? Hiyo ndio unavyotakiwa, unaanzia huku unaenda kuchukua kule. Sasa Afrika inatutambua kupitia kombe la shirikisho, alafu tunaenda kama majiant kwenye Champions League kwenda kulichukua ile kombe, na nimekwambia inachukua miaka kulichukua Champions League, ila shirikisho ni mwaka huu huu hatulazi damu.
Kuna mtu anaanza from one moja kwa moja.
Bwana, baada sasa ya wapinzani wako jana kufuzu hatua ya robo finali na nyinyi mmefuzu, unawaona wapi hao? Maana pengine wanaweza wakacheza na Esperance
Mama
Wewe unaongea nini bwana?
de Tunisia, wakacheza na Mamelodi Sundowns.
Tuharibia yetu.
kwanza hayo matimu uliyoyataja, la kwanza Mamelodi alompiga tano Mwarabu wa National Ahli ambaye hajawahi kupigwa tano kwenye bara letu la Afrika kirahisi rahisi na Mswahili.
Unatuharibia yetu.
Mamelodi ni timu ambayo imeshiba, ina mchezaji wa bilioni 6 wakati kombe lenyewe linagombaniwa bilioni 5. Hao watu wamejiandaa kwa ajili ya makombe, wakati kikosi cha Madunduka kikosi cha 500,000, kwa sababu huyo Mangungu mwenyewe hata laki hana. Si unanielewa vizuri nakwambia? Hawa ndugu zetu malengo yao ya kufika nusu fainali walitakiwa kwanza watengeneze squad ambayo imeshiba, sio squad kama hii ambayo ina Kibu Denis, squad ambayo ina Erasto Nyoni mpaka kesho anacheza mpira. Chama huyu unamuona ambaye unamwona analingalinga na hii michuano ya kimataifa, akikutana na kina
Aso analinga, sema anacheza.
Anaweza wapi?
huyu namwambia ashamuona Chama akiunganika na Luis Miquissone, alafu midfield wa Yanga Zawadi Mauya.
Ehe.
Zawadi Mauya anatoka anang'aa kwenye hiyo mechi. Zawadi Mauya gifti, si unamjua huyu Chama anang'aa huko, mlete na EF.
Namjua.
Sasa hivi Madunduka hawa hawajajulikana wanacheza cheza vipi kwa kimataifa, watu wanahofia hofia, wanaona kama timu ya kizamani.
Subiri, subiri nimwambie kitu kimoja.
Madunduka tarehe 16, ngoja kwanza nimalize.
Tulia wewe.
Tarehe 16 mwezi wa 4, tarehe 16 mwezi wa 4 Afrika nzima tunataka tuwaonyeshe namna ambavyo madunduka wanafungwa.
Mbona haraka? Ilikuwa yako jana sio leo.
Wana mechi 15 dhidi ya Yanga Afrika, hawana matokeo mazuri. Wana mechi 15 dhidi yetu, hawana matokeo mazuri.
Sasa unajua
Tunasubiri tarehe 16 tuonyeshe Afrika namna ambavyo madunduka wanafungwa.
sawa.
Labda tumalize na hili hapa goli ambalo tulifanya na
Niache naye, niache naye, usiulize chochote, nipe bato naye.
Ngoja. Ngoja, mimi nataka kumwambia sisi anatuita madunduka, lakini akae na kujua.
Kwanza sijakuita mimi.
Subiri, subiri.
Sijakuita mimi.
Sawa sawa.
Nakana. Mzalamo.
Basi sawa sawa.
Sio mimi Mzalamo. Endelea.
Sisi klabu ya Simba, soma dunduka, klabu kubwa Tanzania.
Madunduka.
Klabu soma dunduka, sema
Klabu kubwa ina makombe mangapi?
Ukubwa wako nini?
klabu kubwa Tanzania. Ukubwa wangu ni kwanza, jana nimemuonyesha namna mkubwa alivyo. Unajua ukubwa wangu Tanzania.
Ukubwa wako nini Tanzania? Maana yake unapongoja kwanza. Twende sasa, subiri kwanza.
Subiri nimalize. Ndio,
Unapozungumzia vilabu vikubwa kwenye nchi, unazungumzia makombe ambayo watu wanaongoza kwenye nchi yao.
Una point.
Najua unajua kama Uingereza klabu kubwa kuliko zote ni Manchester United ya kwanza kabisa, ndio ambaye anaongoza kwa makombe kwenye ligi yao ya nyumbani.
Ndio.
Ujerumani najua unajua kama Bayern Munich ndio timu kubwa Ujerumani, ndio wenye makombe mengi ya ligi kuu ya nyumbani. Ukienda nini Spain, unajua kama Real Madrid ni klabu kubwa kuliko Barcelona kwa sababu wanamiliki makombe mengi ya nyumbani. Kwa Tanzania, nani anamiliki makombe mengi ya nyumbani?
Unamiliki makombe mengi.
Mimi. Ndio ukubwa ulipo.
Ndio.
Futa neno ukubwa wako kwenye Tanzania.
Aha, subiri. Sawa. Naenda kuonyesha kwamba Tanzania naipeperushaje bendera.
Sawa.
Umeona? Mimi ndio nimeitengeneza Tanzania kujua soka linaelekea wapi.
Kwa maana hivi.
Nimetoa, subiri, nimetoa soka ya Tanzania kwenda mbele.
Kwa maana hivi.
Kwa maana mimi ndo nimeshiriki klabu bingwa. Sio shirikisho tu. Naonyesha kwa na ninapoelekea naenda kuchukua hili ndoo.
Sasa niache naye, nimekwambia.
Msimu huu nachukua hili. Subiri.
Wewe unasema unashiriki, wewe unashiriki, wewe unashiriki na unapenda kushiriki.
Subiri, subiri. Ndio. Ndio.
Sisi hatushiriki, sisi ni washindani, sisi tunahitaji kombe, sisi sio washiriki.
Sisi subiri. Sisi ili kombe tunachukua na nitakuonyesha klabu bingwa Afrika.
Kombe gani? Kombe gani?
Naenda kuonyesha kwamba mimi ndio nachukua. Usishangae.
Sio nashangaa, hizi ni ndoto ambazo naziona mimi, ndoto za yani ndoto anaota mchana kweupe.
Yaani hichi ni kitu ambacho naenda kukifanya, sio ndoto. Sikiliza.
Wewe uchukue, ngoja kwanza.
Unapotaka wewe kwenda.
Malengo ya kuchukua Champions League ya Afrika lazima ushindane na watu ambao wamewekeza.
Ndio.
Wewe uwekezaji wako akina Kibu na kina Nyoni ndio ukashindane na watu wa bilioni 6 waliosajiliwa kutoka Brighton.
Wewe wachukue watu wa bilioni 100, wachukue watu wa bilioni ngapi?
Wewe mzima, hebu kwanza toa hii tepu, weka hivi, weka hivi, watu wakuone.
Subiri kwanza. Ndio, haya, sawa. Sawa, mmeniona, mmeniona.
Inawezekana kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe, kuna watu wanaongea wakitokea Mirembe. Huyu sidhani kama anatokea Masaki Oysterbay, yani huyu na wasiwasi naye. Ile Dodoma ile ya Mirembe ambao watu wamekimbia kimbia wiki mbili zake zilizopita, inawezekana. Wewe una malengo kuchukua klabu bingwa na Kibu na Erasto Nyoni na Kiwani.
Aha, subiri sana kwa
Au kama pombe ya ngomani muda wote anachota. Simba kwangu mimi wewe.
Waje waone hata asubuhi
Hawatamani blaza. Bora kutana Israeli mtu wa roho kuliko kutana na Yanga hii. Inakuoa blaza.
kabisa.
Bora kutana Israeli mtu wa roho kuliko kutana na Yanga hii. Yanga inakuoa blaza.
Yanga ya Morocco.
Blaza, Yanga engineer. Blaza, Yanga engineer.
Engineer
Yanga ya kama hii, Yanga mfikiwa inakutoa roho muda wote. Yaani chagui blaza. Ni bora blaza.
Yanga ya Nabi.
Ukutane blaza, ni bora sio?
Yanga ya Nabi.
Ni bora kukutana na Chaka na kusamehe, sio Yanga blaza. Yaani Yanga hii kaka, sisi tuna shida nao wale, tumwambie hivi kitu kimoja ambacho tutafanya tarehe 19, 15, 16.
Jana
10 na ngapi? 18 kwa tena sivyo?
mwalimu
Blaza, tunaomba usiku na mchana. Ratiba wasibadilishe. Wakibadilisha ratiba TFF. Mimi blaza, jambo lingine tunaomba TFF.
hawataki kubadilisha ratiba.
Tunaomba TFF watoe viingilio ya mechi kati ya Yanga na Madunduka. Sasa hivi tununue tiketi, wasitubadilishie. Kwa sababu wana kaida ya kutukimbia.
Tununue hata leo.
Siku zile hapa sasa kuja kwa mmoja saa 10, wakaja saa 1 usiku. Si umeelewa? Hao watatukimbia.
Nyingine iliahirishwa, nyingine iliahirishwa.
Tununue mpaka leo tiketi. Blaza, hawatamani blaza hawa.
Mnaikumbuka iliahirishwa?
Hawa kombe lao msimu wote kombe lao ni mapinduzi blaza. Mapinduzi wanalo.
Hawana.
Ndio kombe lao blaza. Blaza na ngao jamii na ligi kuu na FA na ngao jamii naenda kuchukua ligi na kuchukua FA blaza.
Tuone inayowakuta.
Kombe lao ndio ile blaza, wamepaka nufaji blaza. Umekutana na viwete vya Oloya. Blaza, ningekutana wao Oloya blaza, nakwambia ukweli, Mungu anaona. Ningepiga hata goli 100. Kwa Yanga hii hata 100 kama Simba blaza, kama Simba inaenda kuchoma uwanja, Simba ambayo inarudi kinyume nyume, Simba si inachoma mapaka hapa na wadunda blaza, Simba Oloya. Blaza, nakwambia hivi, tumepeleka ligi ya Bongo Kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6, ni kazi ya Yanga. Tulitoa ligi kuu Tanzania bara kutoka nafasi ya 12 nafasi ya 9. Sasa tumelazimisha ligi kuu kutoka nafasi ya 9 imeenda nafasi ya 6. Hiyo ndo kazi kubwa ya Yanga.
Kwa mwalimu unataka kuniambia mnachukua makombe mangapi msimu huu?
Blaza, tunachukua makombe yote manne. Yote manne. Blaza, hii ni kata funua, kata funua, kata funua. Yaani tunachukua ligi kuu, tunakata, tunachukua FA, tushakuwa ngao jamii. Ngao jamii tumechukua, tumekata, tumefunua. Ligi kuu tunakata tunafunua. FA kata funua. Shirikisho ndo la mwisho, kata funua. Alafu tunachokifanya sasa, tumwambia dokta nchi hii atupe likizo mwezi mzima. Mwezi mzima tumwagilie moyo, mwezi mzima. Kwa sababu timu ya kwanza itakuwa Tanzania kuchukua kombe la shirikisho. Sasa Simba ameshika kata makombe hatua makundi kama hii, shirikisho mara hii. Msimu uliopita Yanga mara hizi. Klabu bingwa 16 bora tumeshiki mara 9, Simba mara 6. Sisi ndo haya mashindano yetu kudadada. Haya kunguru.
Neno la mwisho kwangu mimi kwa ukikutana na kocha Nabi unamwambia nini hasa? Akikuangalia kupitia Manara TV sasa hivi.
Namwambia Profesa Nabi, kama Tanzania tuna madini, tuna milima. Tanzania tumepata bahati kupata kocha. Anaitwa Profesa Manager Nabi, sio kocha. Yaani duniani kuna vigezo viwili. Kuna kocha na manager. Huyu level ya kocha kashafuka, ni manager. Manager Nabi. Tunakuomba sisi ni wana Yanga, tunakuomba ubariki ukata miaka 3. Tunajua nguvu yako ni kubwa sana, na timu kubwa nakutaka, lakini kuna kazi ambayo umeanzisha ile project ya kina Msheli, ya kina Dennis Nkane, si ndio? Tunataka ukae miaka 3. Badilishe mpira wa nchi brother. Tunapiga pira mkuu, bwana naomba mpira ushe brother. Muda wote omba maji, baini omba maji brother. Ndio iwe mvua, iwe jua, iwe mvua, Maana waishi miaka 3 ya soga.
Iwe jua.